Huyu hapa ndiye Patrick Matei Kimaro, maarufu kwa jina la Sabasita, na hapa ndipo nyumbani kwake. Amechukua uamuzi wa kujenga kaburi lake kama maandalizi ya maisha yake ya milele.
Mimi naitwa Patrick Matei Kimaro, ni mkazi wa eneo hili ambalo niliko kwenye kijiji cha Mbosho, kata ya Masamakati, wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Na kwa sasa umri wangu ni miaka 59. Nimezaliwa mwaka 1963 tarehe 2 mwezi wa pili. Lakini pia ni mtumishi wa Jeshi la Polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi. Nimefanya kazi takriban miaka 35 sasa. Lakini nimefanya mikoa mbalimbali na sasa niko mkoa wa Manyara kwenye ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo bado ni mtumishi. Hili ni kaburi langu. Nimelitayarisha na kulichimba mwenyewe kwa hiari yangu. Sikulazimishwa na mtu yeyote. Nimejenga na akiwa na akili timamu, na nature ya kazi yangu ninayofanya nimekutana na mambo mengi sana yamenipelekea kuamua kufanya hili jambo. Mungu akiendelea kunipa nguvu nitatengeneza na jeneza langu kwamba nalo nitaliweka tayari, na pengine litakwenda sambamba na kuandika usia wangu mapema tu mwezi huu, ili mipango yangu yote hata ya mazishi ikiwezekana nitaandika. Kimsingi linaweza kuleta uoga si kwa wakubwa zangu tu au watumishi wenzangu, linaweza kuleta kwa uoga kwa mtu yeyote ambaye hana imani. Kuna watu mpaka leo tunaishi tu lakini hatuamini kwamba kifo kipo. Ninaamini kwamba kuna wakati ambapo nitahitajika kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie, siku ya kwanza kupata wazo la kutaka kujenga kaburi, kitu gani kilikuja ama ilikuwa kwaje mpaka ukapata wazo hili?
Kwa jumla kama nilivyosema, sikuwahi kushirikisha mtu yeyote hata kutafuta mawazo. Nasema historia ya kufa wazazi wangu wote wawili na maandalizi ya maziko yao, lakini pia kwa nature ya kazi yangu ninayofanya nimekutana na mambo mengi sana yamenipelekea kuamua kufanya hili jambo, kwa sababu kama nilivyosema pia mimi ni Mkristo, maandiko yanasema nini, umri wa kuishi kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa ujumla sikupata ushawishi kutoka kwa mtu yoyote. Hata watu wengi ninapojaribu kufanya hivi, ninapojaribu kuwaingizia na swala hili mapema, wengi walionekana kubisha na mimi niliona au kutatizwa nalo. Hawa hawakunielewa. Lakini mimi sikuona ajabu. Niliona ni kawaida kabisa, na inawezekana nikapata upinzani kwa wale watu ambao nitahitaji ushauri wao kwenye maandalizi ya awali wa hili, ikiwepo familia yangu wenyewe. Na mpaka tunavyoongea hapa naweza kuambia kwamba hata mke wangu na watoto wangu wawili Mungu alionijalia bado hawajanielewa vizuri tu. Lakini kwa sababu kaburi liko hapa na halihami, haiwezi kuwa sababu ya kwamba ndio mwisho wa ndoa imevunjika kwa sababu ya kaburi. Hapana. Naamini wataendelea kuzoea, itakuwa la kawaida kabisa, kwa sababu bahati nzuri niko hai naongea, nimejaliwa pumzi, tuko pamoja, nitaendelea kuwaelimisha umuhimu wa hili jambo.
Labda hebu tuambie kidogo, baada ya kulitoa wazo lako kwa watu, hasa familia yako, pengine wanakuchukuliaje kwa sasa?
Kiujumla kama nilivyosema awali ni kwamba hata familia yangu bado hawajanielewa vizuri, lakini naamini muda unavyozidi kwenda watalizoea ile jambo hili, kwa sababu kaburi halihami litakuwa hapa hapa na hapa ndio nyumbani kwao, kwa maana ya mke na watoto, lakini na ndugu zangu wengine na wadogo zangu na dada zangu. Na hapa tulipo mnaona pia kuna wadogo zangu, hata mafundi waliojenga ni wadogo zangu pia, na wengine ni kaka zangu.
Mara nyingi huwa mtu anapokuwa na anafanya kitu, wakati mwingine unajifunza kutoka mahali fulani, ama unaona mahali fulani, ama pengine unashirikisha ama unashirikiana na baadhi ya watu kupata wazo. Hebu tuambie, siku ya kwanza kupata wazo la kutaka kujenga kaburi, kitu gani kilikuja ama ilikuwa kwaje mpaka ukapata wazo hili?
Kwa jumla kama nilivyosema, sikuwahi kushirikisha mtu yoyote hata kutafuta mawazo. Nasema historia ya kufa wazazi wangu wote wawili na maandalizi ya maziko yao, lakini pia kwa nature ya kazi yangu ninayofanya nimekutana na mambo mengi sana yamenipelekea kuamua kufanya hili jambo, kwa sababu kama nilivyosema pia mimi ni Mkristo, maandiko yanasema nini, umri wa kuishi kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa ujumla sikupata ushawishi kutoka kwa mtu yoyote. Hata watu wengi ninapojaribu kufanya hivi, ninapojaribu kuwaingizia na swala hili mapema, wengi walionekana kubisha na mimi niliona au kutatizwa nalo. Hawa hawakunielewa. Lakini mimi sikuona ajabu. Niliona ni kawaida kabisa, na inawezekana nikapata upinzani Kwa wale watu ambao nitahitaji ushauri wao kwenye maandalizi ya awali wa hili, ikiwepo familia yangu wenyewe. Na mpaka tunavyoongea hapa naweza kuambia kwamba hata mke wangu na watoto wangu wawili Mungu alionijalia bado hawajanielewa vizuri tu. Lakini kwa sababu kaburi liko hapa na halihami, haiwezi kuwa sababu ya kwamba ndio mwisho wa ndoa imevunjika kwa sababu ya kaburi. Hapana. Naamini wataendelea kuzoea, itakuwa la kawaida kabisa, kwa sababu bahati nzuri niko hai, naongea, nimejaliwa pumzi, tuko pamoja, nitaendelea kuwaelimisha umuhimu wa hili jambo.
Labda hebu tuambie kidogo, baada ya kulitoa wazo lako kwa watu, hasa familia yako, pengine wanakuchukuliaje kwa sasa?
Kiujumla kama nilivyosema awali ni kwamba hata familia yangu bado hawajanielewa vizuri, lakini naamini muda unavyozidi kwenda watalizoea ile jambo hili, kwa sababu kaburi halihami litakuwa hapa hapa na hapa ndio nyumbani kwao, kwa maana ya mke na watoto, lakini na ndugu zangu wengine na wadogo zangu na dada zangu. Na hapa tulipo mnaona pia kuna wadogo zangu, hata wa mafundi waliojenga ni wadogo zangu pia, na wengine ni kaka zangu.
Ambao haujazoeleka, lakini ni ukweli usiofichika kwamba uhai upo, lakini pia kifo kipo na ni jambo la lazima.
Kwa hiyo wanaendelea.